Kweli TAKUKURU hamuoni hii rushwa inayofanywa hapa? Kama mfanyakazi wa manispaa anaweza akala commission ya 30,000 kila mwezi kwa kutumia jengo la serikali ambalo hajawekeza hapo, hiyo sio rushwa?
Mwanakitaa, mambo vipi? Hii ni Odessa Sport TV. Kazi yangu ni kukusanua na kukuhabarisha matukio ya kitaa kitaani. Bwana, kuna hii video imetrend sana katika mitandao ya kijamii na hii sio video yako mara ya kwanza kuiona, ina trend sana. So nikaona mwanakitaa ni kufahamishe na kukuhabarisha, tushare mawili matatu. Sasa hivi kuna wimbi kubwa sana la ajali barabarani na ukiangalia wanaosimamia usalama barabarani ni trafiki wetu hapa Tanzania. So kwa hili tukio, wewe kama mwanakitaa, je, linaweza kuwa ni sababu ya kuwa na wimbi kubwa la ajali barabarani? Angalia hiyo video kwa makini, alafu drop comment yako hapo. Je, inapelekea kuwa ni sababu la wimbi kubwa la ajali hapa Tanzania kwa hizo bukubuku na 500 500? Drop comment yako. Mimi ni Odessa na hii ni Odessa Sport TV.
Kweli TAKUKURU hamuoni hii rushwa inayofanywa hapa? Kama mfanyakazi wa manispaa anaweza akala commission ya 30,000 kila mwezi kwa kutumia jengo la serikali ambalo hajawekeza hapo, hiyo sio rushwa?
Magufuli ameondoka. Je, tuondoke naye? Magufuli amepumzika. Je, tupumzike naye? Au tupige magoti tumwombe Mungu maana tumefika mwisho wa safari? Tumlaumu Mungu kwa kututenganisha na uso wa Magufuli. Tulale vifudifudi tukimlilia Magufuli bila ukomo kwa kuondokewa na Magufuli? La hasha. Busara ni kukubali matokeo na kisha kupokea kijiti cha mazuri aliyoyafanya na kukimbia nacho kwa kasi bila kujali nasi tutakufa au la.